Usiguse hapa, usipaguse hapa.
Maisha yangu leo ili niishi nikikutukuza Bwana, niongoze Bwana katika maisha yangu leo ili niishi nikikutukuza Bwana.
Sawa. Wewe shika tu hiyo. Simamia pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmenuna sana? Washiriki naona wamenuna. Habarini za mchana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hamsemi amina, hamjanywa chai asubuhi. Hem nione mikono ya watu ambao wana furaha leo. Basi leo nimefurahi kuja kuabudu na nyinyi leo siku hii ya Jumamosi. Natambua ya kwamba hii ni safari yangu ya tatu hapa kuja Sabato ile ya uimbaji. Sikumbuki ni tarehe ngapi, lakini nadhani ilikuwa Januari, Februari ama Januari. Na pia nilikuja kikao cha kanda cha vijana siku ya Jumapili, lakini nikasema sijawahi kusali na washiriki wakiwa wenyewe, ingawa nilishawatembelea. Leo nimesema nije niabudu na nyinyi asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo tukimaliza hii ibada kuu hapa mchana saa 8, nategemea muwepo wote tena hapa. Bwana asifiwe. Nitakuwa na masomo mazuri na nyinyi, na wale ambao hawajafika muambie waje. Bwana asifiwe. Wakija hapa watapona hata kama wanaumwa. Yes. Niwashukuru pia kwa sababu kanisa la Sayuni kwa miezi yangu sasa nadhani ni miwili, maana nilikuja ni tatu sasa. Nilikuja tarehe 24 mwezi wa 24, 23 mwezi wa ngapi wa kwanza. Nimekuwa nikifuatilia matoleo yenu, mnafanya vizuri kwenye upande wa matoleo, lakini upande wa kwaya pia mnafanya vizuri. Bwana asifiwe. Mnafanya vizuri. Sijajua kwingine, lakini nikiona kama mnatoa vizuri ina maana mambo ni mazuri. Nimesikia mna tawi la shule ya Sabato pia linafanya vizuri. Siku moja nitalitembelea pia. Yes. Niwakumbushe kesho nitakutana na vijana wa mtaa mzima. Nimeshawaambia, nadhani mmetangaziwa hapa. Kwa hiyo kesho usikose, na ujumbe mzuri tu kwenu na kujiandaa na mambo mengine ikiwemo la kambi lile la conference itafanyika mwezi wa 6 hapo nadhani. Kwa hiyo kesho make sure mnafika pale saa 3 mapema. Lakini mchana ndio maana nimesema muwepo mchana wote na vijana wote muwepo. Wale wa, hebu nione wa sekondari, hebu nione wanaosoma sekondari, hebu niwaone. Simama juu. Wanaosoma sekondari, waliomaliza sekondari. Simama juu. Hiyo wengine kaeni chini. Okay. Nafahamu hapa kati, nafahamu wengine hapa ni wa sehemu kubwa ni wakulima, eh? Mtaa wangu huu una wakulima wengi Na wafanyabiashara wengi na wafugaji.
Wengi.
Hebu nione wakulima kama mimi, simama juu. Bwana asifiwe. Ehe, alafu wafugaji, nione wafugaji wanaofugafuga ng'ombe, mbuzi, kuku. Haleluya, simameni. Okay, wafanyabiashara tu, nione wafanyabiashara tu. Wafanyabiashara tu. Good. Wale waliojiajiri wenyewe tu kwa shughuli mbalimbali. Waliojiajiri wenyewe tu kwa shughuli mbalimbali. Simama. Mbona unasimama sana unakaa chini kama vile hujiamini? Bwana asifiwe. Haya, kaa chini. Wale ambao wameajiriwa na serikali. Yes, nafahamu hapa mzee. Bwana asifiwe. Yes. Basi Mungu awabariki na abariki shughuli zenu. Nilipokuwa natembea, ndio maana nilishatembea siku ile, lakini siku ile nimetembea kwa sababu mlikuwa ni siku ya uimbaji, so sikuwa nawafahamu vizuri. Kwa hiyo nilipotembea makanisa mengine wakiwa wenyewe pia, nilikuwa najaribu kufahamu washiriki wangu wakoje. Kwa hiyo na hapa leo najaribu kuwafahamu zaidi, ingawa nawafahamu, maana nimekutana nanyi mara nyingi, nawafahamu. Bwana awabariki sana. Leo ni siku ya wahitaji maalum kiulimwengu, na mimi nitakuwa na somo maalum kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo nitakuwa na somo maalum kwenu, na ninajua hamkujiandaa, lakini na hakuna yule mtu muhitaji kabisa ambaye tunawafahamu ambaye ataweza kuhudumu. Kwa hiyo leo nimesema nizungumze hili kwa kanisa langu hapa, naamini Bwana atawabariki. Ngoja kwanza niombe na watoto. Watoto mko? Watoto mpo? Haya basi njooni kidogo tuongee kidogo na niombe na nyinyi. Njooni kidogo niwaombee, alafu tutazungumza somo hili nitalijumuisha vizuri. Napenda tu kuwaombea leo. Njooni kidogo niwaombee. Njooni niwaombee, njooni niwaombee, njooni niwaombee watoto, njooni, njooni niwaombee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mjambo? Watoto wa mjambo? Basi ngoja niwape hadithi moja tu nzuri fupi. Nani atuombee kwanza? Ehe, tuombee rafiki yangu.
Tuombe. Asante Baba Mungu kwa tokea jana mpaka leo Baba. Haya masaa tunaomba tutakaofundishwa akiingia bali na kutoka bali kila mtoto. Tunaomba haya machache kupitia jina la Yesu, amina.
Amina. Basi hapo zamani za kale, Bwana asifiwe, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ni mlemavu sana, mlemavu. Alikuwa ni mlemavu, hawezi kutembea, hawezi kufanya nini, yeye ni mlemavu tu. Alikuwa anaendaga pale kwa kanisa, kwa nyumba ya ibada, anaombaomba, anaombaomba tu. Hakuwa na nguvu yoyote, hakuwa na chochote, alikuwa anaomba tu. Basi siku moja akakutana na watumishi wa Mungu. Akakutana na nani? Na nani? Wale watumishi wa Mungu wakamwangalia na yeye akawaangalia, akafika pale mlangoni, akafikiria kwamba wale watumishi wa Mungu watakuwa wanaweza kumpa hela. Watakuwa wanaweza kumpa nini? Wangapi wanapenda hela? Ay. Wangapi wanapenda chipsi? Wangapi wanapenda kuku? Basi akafika pale mlangoni, akamwangalia, nao wakamwangalia, lakini yule mlemavu akaanza akaomba sadaka. Akaomba nini jamani? Akaomba nini? Sadaka, eti apewe sadaka. Sasa hawa watumishi wa Mungu wakamwangalia wakasema, wewe tukiendelea kukupa tu hela hizo sadaka sadaka hazitokusaidia kitu. Basi wakamchukua wakamwombea, wakamwambia kwa jina la Yesu Simama. Kwa jina la Yesu simama. Kwa jina la nini? La Yesu simama. Basi akapona. Bwana asifiwe. Akafanya nini? Akapona. Sasa tangu siku hiyo hakuwa tena omba omba. Hakuwa nani? Hebu nione wangapi wanapenda kuwa omba omba. Wangapi wanapenda kuomba omba? Mbona mmoja aliniomba asubuhi shilingi 10? Wewe hapo unaniangalia wewe hapo. Na sasa tunajifunza nini kwenye hii hadithi fupi? Kwamba katika maisha yetu tuwapatie watu, badala ya kuwapa watu vitu, tuwapatie kwanza Yesu. Bwana asifiwe. Tuwapatie watu Yesu, hata hawa walemavu wa namna hii. Kama huyu alikuwa ni mlemavu, si ndio? Alikuwa hawezi kutembea, si sawa? Alikuwa hawezi, hajiwezi. Lakini alipopewa Yesu akafanya nini? Akaweza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi tujifunze kuwapatia watu nani? Yesu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri watoto? Mnanielewa vizuri watoto? Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanampenda Yesu? Good. Kwa hiyo mwambie mwenzako mpende Yesu. Mpende Yesu. Mpende Yesu. Atakuponya akili. Atakuponya, shika kichwa, atakuponya akili. Atakuponya mwili. Bwana asifiwe. Atakuwezesha usome Biblia. Atakuwezesha uwe unafanya maombi. Bwana asifiwe. Atakuwezesha utakuwa unaenda kanisani. Alafu utakuwa unasaidia na watu wengine. Wangapi wanapenda kusaidia watu? Wangapi wanataka kuwa kama watumishi wa Mungu waliokuwa wanasaidia watu? Good. Sasa mkasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya ngapi? Sura ya 3. Bwana asifiwe. Utakuta hiyo story nzuri pale, utakuta nao watumishi wa Mungu. Leo mimi sikwambii kina, nenda ukasome mchana, nitakuita tena alafu nikuulize ni kina nani. Sawa? Si nimesema mchana mtakuwepo hapa. Hiyo nimewapa assignment. Sawa? Haya, Mungu awabariki. Sasa ngoja niwaombee. Kwanza hebu ngoja niwaulize, wangapi wanataka kuja kuwa madaktari? Madaktari wale wanachoma watu. Wangapi wanataka kuja kuwa wakulima? Wangapi wanataka kuja kuwa wafugaji? Wangapi wanataka kuwa wao asubuhi wanaamka wanakula, wanalala, wanafagia, wanakula, wanalala. Wangapi niwaone? Wewe. Wangapi wanataka kuwa wanaendesha ndege? Ndege, unaendesha ndege? Oh, very good. Kumbe nyinyi ni watoto wazuri sana. Wangapi wanataka kuja kuwa wachungaji? Wachungaji wanahubiri Injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu nione wachungaji na mama wachungaji. Good. Wangapi wanataka kuja kuwa wazee wa kanisa? Kumbe nyinyi ni watoto wazuri. Haya, tuombe, tuombe, tuombe. Tuombe. Sasa fumbeni macho niwaombee. Haya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa, ninawaombea, ninawaweka mikononi mwako, nikiomba uwakuze katika hekima na kima kupendeza wewe pamoja na wanadamu, na uwape afya nzuri, na uwabariki wazazi wao, wapatie mahitaji yao vizuri, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Haya, mkatulie sasa pale. Bwana asifiwe sana. Somo letu leo limejengwa kwenye kitabu cha, of course kinatoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 na aya 9, lakini tutatengeneza msingi wa somo lote hilo kwenye kitabu cha Marko sura ya 10. Nimechagua mtu ambaye nilimuona ni muhitaji kutoka kwenye Biblia. Wako wengi, lakini nimechagua mtu mmoja. Mashemasi mkae na watoto na wale walimu wa watoto. Kitabu cha Marko sura ya 10 aya ya 46 mpaka 52. Hem, tuombe kwa ajili ya somo la leo. Tuombe kwa ajili ya somo la leo.
Bwana, nakushukuru sana kwa mchana wa leo, umeweza kuruhusu niweze kufika katika kanisa hili kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Ninaomba Bwana uweze kutubariki tunapoenda kujifunza neno lako takatifu, na umbariki mpendwa mshiriki rafiki yangu popote alipo, na pia uweze kunibariki nami kunitumia kama chombo katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Tusome Marko sura ya 10 aya 46 mpaka 40 mpaka 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana asifiwe. Bwana alibariki neno lake. Somo nimesema furaha katikati ya changamoto. Kwanza, ili uelewe makusudi ya siku hii ya leo, unapaswa kumuelewa Yesu ni nani katika maisha yetu. Unapaswa kutambua kazi ya utume wa Kristo hapa duniani. Unapaswa kuielewa kazi ya utume wa Kristo hapa duniani ilikuwa ni ya namna gani. Na ukielewa jambo hili, Bwana ataweza kukubariki sana na utaielewa siku hii ya watu wenye mahitaji maalum, mahitaji maalum. Na nitaeleza haya makundi ambayo pia kwenye Biblia haiwezi kuwa wazi sana, lakini ukielewa utume wa kazi ya Kristo hapa duniani, utaona makundi haya aliyafikia wakati akiwa hapa duniani. Kwa hiyo nataka usome kitabu cha Luka sura ya 4. Nitafundisha kidogo leo alafu utanielewa vizuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Luka sura ya 4 na mstari wa 16 inasema hivi, mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana asifiwe. Kwa Mkristo mzuri kabisa anaweza kulinganisha na ile Isaya 61. Kwa Mkristo mzuri anaweza kuisoma hiyo sura, hiyo sura na hizo aya vizuri, akaelewa kazi ile ambayo Kristo alikuja kuifanya hapa duniani. Isaya 61 inasema, Roho Bwana juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini weka mstari kwenye yale maneno, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na Waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena kitabu cha Mathayo. Leo tutasoma sana kidogo tu, alafu baadaye tutakwenda kwenye msingi kabisa wa somo hili muweze kunielewa. Nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kabisa kuwapatia hili somo, na Bwana kwa mtaa wangu hapa, na Bwana atawabariki. Haleluya.
Amina.
Nyie ni wa kwanza, nitalifundisha hili somo kwenye makanisa yote haya. Mathayo sura ya 4. Sura ya 4 na kuanzia mstari wa 23. Inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona Luka sura ya 4 na mstari ule wa 18 na 19, mstari wa 18 na Isaya sura ya 61 ya kwanza inatimia kwa Yesu kuanza kuifanyia kazi. Kwenye hiyo sura nimeisoma tena Mathayo sura 4, yako sura nyingi zimezungumza kuhusu kile Yesu alikuja kukifanya. Makundi mbalimbali aliyafikia, na watu walikuwa wakiwaleta watu hawa makundi tofauti tofauti waliofungwa na nguvu za giza. Wengine walikuwa ni walemavu. Walemavu, nikisema ulemavu si uko aina nyingi. Ulemavu wa upofu. Wengine walikuwa ni vipofu, hawaoni. Wengine walikuwa ni viziwi. Bwana Yesu asifiwe. Shika masikio. Walikuwa viziwi. Wengine walikuwa ni vipofu. Wengine walikuwa walemavu wa mikono. Mikono wana ukoma. Walikuwa wana ukoma, waliletwa wenye ukoma. Mjomba wangu, ndugu yake na mama yangu, niliona nikiwa mtoto mdogo, nikiwa mdogo, alifariki karibu miaka 20 iliyopita, nadhani 20 hivi iliyopita. Mjomba wangu alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Unaona kabisa inabaki kama hizi. Ukoma unakula, yani mpaka hata vidole vyote vinaondoka, vinabaki tu hivi. Unaelewa vizuri? Kuna wakati tulikuwa tukifanya fujo, anakachukua hata. Mnaelewa watu wa ukoma? Hata miguu hii inaliwa kabisa. Nimewahi kuona hao watu. Yesu walimletea watu wenye ukoma, haya makundi ya namna hii, watu ambao kwenye jamii walitengwa. Walikuja makahaba. Makahaba walikuwa wamefungwa na nguvu za giza. Makahaba. Makahaba sio yani wale wa kawaida, makahaba maarufu. Kama hapa Sayu hii ni Mvumi. Pengine kuna kahaba maarufu. Sijui anaitwa nani. Lakini kuna mmoja alikuwa maarufu anaitwa Mariamu Magdalena. Naye alifungwa na nguvu za giza za pepo la uzinifu. Hiyo Magdalena ni kisiwa. Mpaka akapewa hilo jina la eneo. Yaani alikuwa mzinifu, kama ni niseme mzinifu. Yeye alikuwa mwasherati maana hakuolewa, si ndio?
Alikuwa muasherati, lakini alikuwa katika moja ya kundi ambalo ilikuwa ni ngumu kulifikia. Kama sasa hivi ni ngumu, kuna makundi ni ngumu kuyafikia. Lakini akaja kwa Yesu akafunguliwa mapepo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna mwingine Yohana sura ya 4, mwanamke Msamaria hajapewa jina, lakini alikuwa yuko kwenye maisha yake, naye yeye alikuwa ni kahaba. Hakuwa anafanya kwa kupenda. Hili ni kundi maalum, unajua ni kundi specific ambalo kwa kweli sasa hivi kulifikia nalo ni gumu. Yesu akatenga muda maalum wa kukutana naye. Bwana asifiwe. Saa 6 mchana. Saa 6 ngapi? Mchana akakutana nalo, akakutana naye huyu mwanamke, na alibadilishwa. Na alipobadilishwa katikati ya changamoto, akawa Bwana akampa furaha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Akampa furaha, akashangilia, akawa na shangwe kuu. Na unaelewa vizuri, yeye alihubiri kijiji cha Kisamaria, watu wakaokolewa, wakamwelewa Yesu.
Amen.
Yule mwanamke kahaba Mariamu Magdalena alihubiri ufufuo wa Yesu.
Amina.
Iko mifano mingi katika Biblia ya watu ambao walikuja kwa Yesu, hali zao zilikuwa ni mbaya. Watu hao unaona ni kama wahitaji maalum, wapo kwenye makundi tofauti tofauti. Wengine wanaogopa kuja hapa, wengine wana matatizo ya ngozi, wale tunaita albino, Si ndio nawatajia makundi hivi. Somo la asubuhi mlilielewa hapo wakati wanalisoma somo la shule ya Sabato la nchi la wapi lile liko la ukuziaji. Makundi haya wa ngozi. Wakati mwingine wanashindwa kabisa hata kuja kanisani kwa sababu wanaogopa, wanaona aibu, wanaona haya. Lakini Yesu alitafuta muda wa kukutana na watu hao. Bwana asifiwe. Kuna hawa wasikii ambao hawasikii, wanaona lakini hawafanyi nini? Unajua kutokusikia, unaweza ukazaliwa kutokusikii, lakini ukubwani huku maishani ikatokea tu haufanyi nini? Hausikii. Nilibahatika nadhani miaka 2016 17, kuna makanisa kadhaa kule Dar es Salaam nilikuwa nimepata nafasi kuyafundisha haya masomo Kijichi, Ilala na Makongo. Yes, Makongo Juu. Nimefundisha sehemu hizi, kaja wakaelewa hili somo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Siku moja nilihubiri, mzee mmoja akasema, kwa kweli watoto wangu mimi wamekuwa hawasikii. Hawafanyi nini? Hawasikii. Mwingine haongei. Mwingine hafanyi nini? Haongei. Mwingine hasikii. Sasa mtu ambaye hasikii dawa yake ni nini? Dawa yake ni nini? Kwa mfano hapa kanisani mkiwa mna mtu ambaye hasikii, mnamsaidiaje? Mnatafuta mtu ambaye anatumia zile lugha za ishara. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa mchana huu wa leo. Jamani, Biblia si imesema injili hii itahubiriwa kwa kila taifa, kwa kila lugha na jamaa, si ndio? Ile kwa kila lugha, unaelewa lugha gani? Si lugha ziko nyingi. Si mnaona kwenye TV siku hizi wana Hiyo lugha. Lakini nilipofundisha hili somo baadaye, tangu nilipofundisha, nilipomaliza tu, wiki zilizofuata wakachagua kiongozi wa mahitaji maalum. Bwana asifiwe. Alafu kumbe ni watoto wake, na mpaka hapo, mpaka leo kanisani pale ukienda wana mtu, mimi nikihubiri hapo na wao wana mhubiri wao. Walipoanza hiyo huduma hiyo, na wengine wakawa wanajileta wanasema, kuna kanisa pale ambalo linatufikia kwa lugha yetu ya alama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hapa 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 kuna mtu hapa mimi nahubiri hasikii. Pengine nitakuja kuongea na wazee tuone tupate mtu aje afundishe vijana hapa. Ile ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Huko makanisa niliyopita niliona baada ya kufundisha hivyo nikaona wakaanza hata watoto tu wakaanza kujifunza. Kule niliposoma Kenya kuna wachungaji wakati fulani, wakati ule nasoma, sio kama mpaka sasa hivi bado wapo. Walikuja wachungaji wengi, wao hawasikii. Hawafanyi nini? Hawasikii. Hawasikii kabisa, yani hawasikii kabisa, lakini wachungaji special kwa ajili ya kuwafikia watu hawa ambao hawafanyi nini? Hawasikii. Na kweli wamekuwa trained, wanafanya hiyo kazi, wanahubiri mpaka sasa hivi. Unajua kuna kwaya za watu wasiosikia. Hivi mshawahi kuziona? Wangapi washawahi kuona? Kwaya kabisa wanaimba hivi. Mimi hata sielewi. Haleluya, haleluya. Mimi sio mtaalamu wa lugha. Lakini kuna kwaya. Kuna nini? Kuna kwaya za watu hawa wahitaji maalum. Na pia kuna wahubiri wao, tena kuna wachungaji kabisa special. Mimi nimewaona na ni marafiki zangu kwa sababu nimesoma nao, tumeshare nadhani baadhi ya kozi, na alafu wakaamua, maana walikuwa sio wachoyo sasa, wakachukua na wakaanzisha darasa maalum. Chuo ikaomba waanzishe darasa maalum kwa vijana wanafunzi na wanao volunteer. Kwa na mimi sikuwa na interest sana na darasa, lakini niko na interest kuwafikia watu. Bwana asifiwe sana. Lakini na wewe uwe na interest. Kwa hiyo wakajifunza, wakazalisha wengine wanafunzi wengi na wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya nini? Wanatoa hizo lugha za alama makanisani kule wanapokwenda, nao wakawa wanafanya hivyo. Pengine Mungu akitubariki, Mungu akibariki nikiendelea kwa nitaanzisha, nitaomba, nitatafuta wale watu waje watufundishe. Bwana asifiwe sana. Tena kupitia idara ya vijana, ili watokee vijana wengi kanisani hapa mkiwa mnahubiri, mnaweza mkasikia hapa, nikimaliza hapa kuna mtu atasema mimi pasta huwaga sisikii kabisa. Sifai nini? Sisikii. Lakini ukiniletea wale watu wale watatusaidia, tutaelewa mahubiri na mtaona, mtasikia hapa mwanaita Mvumi hapa. Si ni Mvumi eh? Kanisa la Sayuni. Mtasikia akiwepo tu mmoja na mtu wa language hapa, wa ile wa lugha ile, wataanza kuhitaji. Kule Dar es Salaam kuna mahali fulani, nadhani Dar es Salaam kuna mahali fulani ni kanisa la viziwi tu na mchungaji wao, na alisikiaga alitokaga Kenya. Viziwi tu. Haya ni makundi maalum. Bwana asifiwe sana. Kuna walemavu wale hawawezi kutembea. Hayo ni makundi ambayo Bwana anataka tuweze kuyafikia. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu aliyafikia hayo makundi yote. Pengine unajua kama yote yangeandikwa hapa, wewe unadhani ungesoma Biblia hii yote? Pengine hajaandikwa hapa. Naamini mengine hajaandikwa hapa. Ila yale ambayo ni muhimu kabisa kwetu yameandikwa hapa. Tuyasome, tuelewe. Bwana asifiwe sana. Sasa leo niwapatie kisa hiki. Kisa cha Bartimayo. Nadhani mpaka hapo mmeweza kunielewa eh? Kwa nini leo inaitwa siku maalum ya wahitaji? Wahitaji, wanatumia neno people with possibility. Kwa nini leo hiyo ni siku? Kwa sababu makundi haya tunayo katika jamii na mara nyingine tumeona ya kwamba ni ngumu kuyafikia, lakini Mungu ametoa njia, amefungua njia tuweze kuyafikia. Bwana asifiwe sana.
Hili kundi. Bartimayo hakuwa anaona, alikuwa anaona, alikuwa kipofu. Bartimayo alikuwa ni muhitaji. Bartimayo hakuwa anasikia. Bartimayo alikuwa anasikia, lakini alikuwa haoni. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mlemavu wa macho, na maisha yake yalikuwa ni naye ni ya kuombaomba, beggars, maisha yake yote. Lakini Bartimayo kuna kitu alikuwa nacho ndani. Bartimayo alikuwa anasikia habari za Yesu, alikuwa anazisikia habari za Yesu. Ngoja niwafuate. Alikuwa anazisikia habari za Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe. Alikuwa anazisikia habari za Yesu.
Amina.
Hivi mnadhani Mariamu Magdalena alikuwa asikia habari za Yesu? Yule mwanamke Msamaria alikuwa asikia habari za Yesu? Hivi mnadhani hao watu walio katika makundi haya maalum hawajui habari za Yesu? Wanazisikia vizuri, wanazielewa vizuri, wanahitaji mtu wa kwenda kuwasaidia. Wengine wako hospitalini, wengine wapo kwenye vituo maalum, wengine ni wazee. Bwana asifiwe. Wengine wagonjwa wa ngozi, wengine ni watoto, wengine ni watoto. Hawa wanazisikia habari za Yesu, wanazijua habari za Yesu, wanahitaji watu wa kuwakonekti, kuwa karibu nao, wasikate tamaa.
Amina.
Wanahitaji watu ambao watakuwa karibu nao, wasiwakatie tamaa.
Amina.
Sasa akasikia Yesu anapita hapo njia panda ya Yeriko. Biblia inasema si alisikia? Na aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, ana kulikuwa na mkutano mkubwa. Ni kama rais wetu apite hapa. Mnanipata vizuri? Na mkutano mkubwa. Alafu katokee tu, nazungumza baadaye. Atokee tu mtu mmoja. Kuna story moja napenda kuihusanisha na hii. Huyu kijana alikuwa hajiwezi kabisa, yani alimaliza chuo, hana hili na hili. Lakini rais mmoja hapa Afrika Mashariki akapita katika mji wao. Alikuwa anaenda kufungua ofisi za kanisa la Wasabato kule Kenya. Akasema leo huyu rais huyu nimesikia habari zake, lakini leo nitapaza sauti yangu juu mpaka nihakikishe ya kwamba anasikia shida yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana alizunguka, halafu hakukuwa na mtu ambaye anamsaidia. Majirani zake hawakumsaidia, wazee wa kanisa hawakumsaidia, wachungaji hawakumsaidia. Mnaelewa vizuri? Viongozi wa serikali za mitaa na vijiji na sijui wapi hawakumsaidia. Shule amemaliza, walimu wakuu hawakumsaidia. Kila alipoenda kuomba kazi hawakumsaidia. Akasema leo rais unapita hapa leo, naitolea Sayuni, unapita hapa Sayuni, nitahakikisha na sijui una maulinzi, sijui una manini, sijui watu watanizuia, sijui watafanya nini. Mimi nitapaza sauti yangu kuhakikisha ya kwamba wewe rais unasikia hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua baadaye rais akaambia wale maaskari, mwiteni huyo kijana. Mwiteni huyo kijana. Akamwelekeza kwa wakuu wake. Baadaye yule kijana jioni anapigiwa simu, wewe utapata kazi.
Bwana asifiwe sana. Maana alikuwa ni hopeless. Hopeless. Nitumie. Alikuwa yani hasiye na matumaini. Hana matumaini. Sorry, hopeless. Alikuwa hana matumaini kabisa. Alikuwa down, down. Chini kabisa, hana matumaini. Sawa na Bartimayo. Bartimayo watu walimzuia kwanza. Wale wafuasi wa kwanza, kundi la kwanza, wanafunzi wa Yesu. Unaelewa vizuri? Hawakuelewa mission na vision ya Yesu. Hakuelewa ile njozi ya utume ya Yesu hapa duniani ilikuwa ni nini. Kwa hiyo alipomwona Bartimayo anapiga makelele, anamwambia Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sema wewe bwana, wewe unamsumbua bwana mkubwa wewe. Wewe unamsumbua bwana mkubwa wewe. Wewe ustahili wewe. Si unaelewa vizuri? Hawakutambua huyu, kwa nini huyu anapiga makelele hivi? Wao wanamzuia, wewe bwana wewe. Wewe unamzuia bwana, unamzuia, unataka kumsumbua Yesu, amechoka, anataka kwenda kulala bwana. Wewe Yesu hakufuati wewe, Yesu anawahi huko. Si ndio? Sasa Bartimayo pengine alikuwa anatafuta msaada ila hakupata. Kuna watu walikuwa wanamzuia, na hawa watu wako, utaona wako wanahitaji msaada wetu, lakini pengine sisi tunawazuia. Tunafanya nini wapendwa? Tunawazuia. Kama alikuwa na karama hiyo, kama ndio ilikuwa karama yake hiyo ya kuhubiri, tunaiua. Tunafanya nini? Tunaimaliza hiyo karama yake. Natoa mfano, kama ndio alikuwa ni mhubiri, maanake unaposema wewe si ustahili wewe, si unaua hiyo karama. Unaua hiyo karama. Kama hapa kuna kijana mzuri, sasa usome Warumi sura ya 12, nimesema 12 12 na mstari wa ngapi ule? Mstari wa 12 na mstari wa 9. Kuanzia mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema uliyopewa, ikiwa unabii tuweni unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu wenyewe, kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukarimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimama kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Namba 9, pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa hao ni kama wale ambao wako wanaona watu wana mahitaji maalum, lakini wanawakata, wanawazuia. Wanaona watu wana karama, wanazifani, wanaziua, wanatafuta mbinu tu kuweza kuzifani, kuziua, kuzimaliza. Wewe unajua, kwa mfano huyu, wale wanafunzi wale wangegundua kwamba huyu pamoja na kwamba hasikii, haoni, lakini anasikia, lakini anaongea. Mnajua kuna wengine ni mabubu hao. Wengine ni mabubu, sawa sawa. Lakini huyu anasikia, kuona tu haoni, kuongea anaongea. Kumbe alafu pia sio hivyo tu, lakini anampenda Yesu. Anampenda nani? Anampenda Yesu. Kwa hiyo kwa sababu anampenda Yesu, ngoja tumsaidie huyu, pengine atakuja kuwa msaada mkubwa sana kwa kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Pengine atakuja kuwa msaada mkubwa kwa vipofu wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Pengine atakuja kuwa ni msaada mkubwa sana kwa wale ambao ni walemavu wa ngozi. Bwana asifiwe sana. Pengine atakuja kuwa ni msaada mkubwa kwa wale ambao walikuwa wanafanya nini? Wanafanya ukahaba na uzinifu. Pengine tukimsaidia. Wewe mkuu wa huduma unaelewa vizuri. Uje ulifundishe tena hili somo. Pengine huyu ana kakitu.
Sema mimi amuniambii kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie wewe unayenisikiliza mchana wa leo, hata kama wewe una matatizo gani, una changamoto gani, una udhaifu gani, usiruhusu kelele kelele na udhaifu wako kutawala. Hakikisha unapaza sauti mpaka Yesu anakusikia. Bwana asifiwe. Hata kama karama yako unaiona ni ya kawaida, hakikisha ya kwamba unapaza sauti mpaka Yesu aitumie karama yako kwa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mkulima, endelea kulima.
Amina.
Kama wewe ni mfanyabiashara, endelea kufanya biashara. Hata kama ile ni ya karanga, hata kama unauza karanga.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata kama unauza karanga. Mimi mmenielewa vizuri. Wewe tumia hiyo karama yako vizuri, ili mradi ni ya halali, itumie.
Amina.
Wewe hata kama uone, hauoni, ni kipofu, hata kama wewe ni kipofu hapa, usiruhusu kutokuona kwako kutokumtumikia Yesu.
Amina.
Nimewaona vipofu wakimtumikia Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nimeona wasio na miguu, wasio na mikono. Kuna mhubiri mmoja maarufu sana, jina lake limenitoka, sijalishika vizuri, lakini mhubiri maarufu duniani hapa, hana mikono, hana miguu, lakini anahubiri, sio tu kuhubiri, hata gari anaendesha, kompyuta anachezea, na miguu hana, mikono hana. Wengine nimewaona, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimewaona kabisa wakifanya kazi na Bwana amewabariki.
Amina.
Wengine nyinyi mmewaona huko kwa ma TV ama mnaangaliaga tu WhatsApp. Wengine hapa vijana wako wanatumia karama zao vizuri, ila wewe usitumike kuua karama za wengine, tumika kukuza karama za watu. Bwana asifiwe. Tumika kuwasaidia hawa watu. Sasa mimi nataka niulize swali. Sasa wale waliokuwa wanafanya, wale wanafunzi wa Yesu, wale Mafarisayo na Masadukayo na ile kundi kubwa na Bartimayo, nani alikuwa mlemavu? Nani alikuwa mlemavu?
Wale waliomzuia.
Hawa walikuwa ni walemavu wa mawazo na fikra, walemavu wa kutokuona vipawa. Bwana asifiwe sana. Na unajua ulemavu mkubwa kuliko wote duniani ni ulemavu wa kuwa na mawazo hasi. Mawazo hasi, kila unachokiona, unajua kila kitu huwa kipo hapa. Hebu shika kichwa chako. Shika hapa. Hapa, hapa. Sijakwambia ushike shavu na shingo, hapa. Hapa. Hapa ndio kuna shida. Hapa ndio kuna shida. Nimekuja hapa, mmoja aliniambia, "Pasa, sisi saka yetu ndio hii ndogo ndogo, hatuwezi toa." Basi hapa tuna miezi fulani ndio huwa tunaweza kutoa sana, na miezi mingine hatutoi sana. Sasa nikamuuliza, mbona hiyo? Kwa hiyo Mungu huwa anakupa chakula hiyo miezi mingine na hiyo miezi mingine hakupi chakula, na mbona nakuona unanenepa tu? Si unaona ameingiza mawazo kwamba Mungu kuna wakati fulani anambariki na kuna wakati mwingine ambariki. Na mbona unaamka kila siku unaomba? Unaomba Mungu akubariki. Unaenda shambani, unaenda kwenye biashara, unaenda kufanya hivi. Kwa hiyo wewe una mawazo, umepandikiza mawazo hasi mwenyewe. Umeruhusu mazingira ya kutawale. Usiruhusu mazingira ya kutawala. Bwana asifiwe. Na usiruhusu maneno hasi ya watu yakakutawala. Wewe unanisikiliza hapa, mshiriki wa Sayuni, Bwana asifiwe. Usiruhusu mawazo hasi, mafikara hasi yakakutawala, ukasema mimi siwezi, oh, mimi nimemaliza.
Umuite, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyofanya usiyajua. Si ndio amesema anajua mawazo anayokuwazia wewe sio mabaya, bali ni mawazo ya kupatia nini? Matumaini. Ni Yeremia ngapi? Yeremia 29 ngapi? 11. Bwana asifiwe. Si ndiyo anasema usijisumbue kwa yote, bali katika neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele za nani? Za Bwana. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Bwana asifiwe. Aya 13 anasema nitaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Binzi katika mazingira yoyote, katika hali yoyote, katika changamoto yoyote, ukiwa na Yesu tu utaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Bwana asifiwe. Wewe kama ni kipofu uko hapa, usikate tamaa. Wewe kama ni kiziwi uko hapa, usikate tamaa. Wewe kama ni mlemavu wa ngozi uko hapa, usikate tamaa. Wewe kama yani sijui umepata ulemavu ukiwa dunia, katika hii dunia imetokea kuna ulemavu wa kuzaliwa na wa duniani hapo, umegongwa na gari ama umeenda kufanyia operation, mambo yakawa hayako sawa, usikate tamaa. Yesu yuko pamoja na wewe. Dumu kumtegemea. Piga, paza sauti, wewe paza sauti yako, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Mwana wa Daudi ni rehemu.
Amina.
Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi ni rehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Daudi, tumia karama yangu. Bwana asifiwe.
Amina.
Mwana wa Daudi, niwezeshe kuwafikia wengine. Haleluya.
Amina.
Mwana wa Daudi, niwezeshe, nibariki, nitoe mahela, niwasaidie watu.
Amina.
Mwana wa Daudi, niwezeshe, nitoe zaka na sadaka za nguvu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maana wengine mkitoaga zaka na sadaka, kuna wale wanatoa zaka na sadaka eti anamtolea Mungu, anafanya hivi. Unaelewa hiyo? Anafanya hivi hata hajajiandaa, anamwekea Mungu hivi. Kweli? Zaka na sadaka unatakiwa uiandae vizuri ukiwa nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Baadaye Yesu akawaambia wale watu, akawaambia sasa, hebu geukeni. Fanyeni nini? Muiteni huyo mtu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu muiteni kama rais yule wa taifa yule nimwambia kule wa Kenya, akaambia yule kijana, akaambia maaskari, muiteni huyo, mwacheni aje, mwacheni aje. Bwana asifiwe sana. Mwacheni aje, mwacheni aje, mwacheni aje, mwacheni, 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 mwacheni. Unajua wale wale wanaokuzomea leo wewe, siku moja wale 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 watakuheshimu.
Amina.
Watafanya nini? Watakuheshimu, ila wewe usishindane nao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usishindane na mtu, itumie karama yako vizuri. Amini kwamba Mungu amekupa hicho kipawa.
Amina.
Na amini pia huo huo udhaifu ulio nao Mungu atautumia kwa ajili ya utukufu wake. Paulo alikuwa na udhaifu huku, naye alikuwa ni mhitaji. Alikuwa na ili mnahitaji. Alikuwa na kitu huku imetoka kama nundu. Alikuwa nayo. Anaomba Mungu amtoe, aitoe. Imetumia ni kama mwiba. Akasema neema ya Kristo inafanya nini? Inanitosha. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe Mungu anaweza kutumia ulemavu ulio nao kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza ukampokea akakubadilisha ukatenda mambo makuu na ya ajabu. Bwana asifiwe. Akaifanya hiyo karama ulio nayo vizuri, akaitengeneza ukahubiri kila mahali. Leo wako vipofu wanahubiri, wako viziwi wanahubiri, wako ambao hawana miguu, hawana mikono, wanahubiri, wanamtangaza Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Wako tena wamesoma, wamesomeka kabisa, mainjinia, manani, wako na Bwana amewabariki. Wao wameamua ya kwamba mindset yao, mtazamo wao ni chanya katika maisha yao, sio negative, sio hasi. Hawasikilizi sauti zile za ajabu ajabu za watu. Yesu akaambia haya, mwambieni aje. Bwana asifiwe. Mwambieni aje, haleluya. Mwambieni aje, haleluya. Unajua kilichotokea pale, hawa wakaanza kumtia moyo, jipe moyo anakuita. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, jipe moyo, Yesu anakuita. Mwambie jirani yako, jipe moyo, Yesu anakuita. Mwambie jirani yako, jipe moyo, Yesu anakuita. Wewe mkuu wa huduma, simama hapa vizuri, simama vizuri hapa, simama ukae vizuri. Basi Bartimayo akafanya jambo la ajabu. Shika koti langu vizuri. Akalitupa koti. Kwa hiyo ilifanya vizuri, kaa vizuri, ulidaki vizuri koti na kutupia. Akalitupa, akamkimbilia Yesu. Bwana asifiwe. Alipomkimbilia Yesu akamuuliza. Kumbe Bartimayo katika changamoto zote, unajua ukiwa na Yesu unafurahi. Una furaha. Haleluya. Furahini, tena anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema nini? Furahini. Kwani unafikiri alipokuwa anamtaja Yesu alikuwa ajui ana furaha ndani yake? Wewe unamtajaje Yesu namna hiyo usiwe na furaha? Alikuwa na furaha na alikuwa na imani kubwa. Basi akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Kwani unafikiri alizunguka? Kuna watu hapa ukimuuliza unataka nikufanyie nini, ingekuwa Yesu ndo anamuuliza unataka nikufanyie nini, ataanza nataka gari, nataka nyumba, nataka Land Rover. Ama ombi, kuomba, unaombaje? Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo uliwatoa wana wa Israeli kule kutoka Misri, ukawapiga, ukawakunta, we Mungu mkubwa sana, piga na hawa. Wapige na hawa. Wapige na hawa majeshi yote, wapige hao wanaonizunguka wapige. Mungu hajakwambia story, achana na story. Mungu amekuuliza unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Mchana wa leo anakuuliza unataka nini katika changamoto zako zote? Bwana anataka kukupatia furaha. Anataka kukupatia furaha. Bwana asifiwe. Wewe umeshindwa si kwenye masomo, Bwana anataka kukupatia furaha. Wewe umeshindwa kwenye kilimo, Bwana anataka kukupatia furaha. Umeshindwa kwenye biashara, umeshindwa kwenye ndoa, umeshindwa kwenye mahusiano, Bwana anataka kukupatia furaha. Wewe ni mlemavu, si mlemavu wa ngozi, si mlemavu wa macho, si mlemavu wa nini, umekata tamaa. Mimi sijui, sijui, kila nikiamka sijui. Yesu anasema unataka nikufanyie nini?
Amina.
Anataka akupe furaha. Wewe ukasome mpaka chuo kikuu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wanafunzi mlioko hapa, nyie wafanyabiashara mlioko hapa, Bwana akaziinue biashara zenu ziende juu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe uko hapa mkulima, kalime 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 mpaka watu wakija wakiangalia shamba lako wanasema hey, hujaenda kwa Mungu aunone. Wao wanahangaika sijui mvua, sijui mvua, wanaanza kuchanga changa. Unaambia mimi sichangi mimi. Mimi naomba koti langu. Mimi sichangi. Nyie nendeni mkachange. Mimi naenda kwa Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe. Zaburi ya 46. Mimi naenda kwa nani? Mimi naenda kwa Yesu. Mimi naenda kwa Yesu. Bwana ni kimbilio la nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Wa mateso yangu. Bwana asifiwe sana. Kama wakati wa mateso yangu, nikiwa sijui naumwa, nikiwa sijui na nini, nikiwa na dhiki, nikikosa maji, nikifanya nini, Yesu Yesu anasema wewe njoo kwangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umekosa chakula, anasema yeye ni mkate wa uzima.
Amina.
Bwana asifiwe. Una kiu, anayo maji ya uzima. Haleluya. Uko katika giza, yeye anasema ni nuru.
Amina.
Sasa una shida gani? Nuru ya ulimwengu, una shida gani? Kwa hiyo katika safari hii tunayoelekea, tutambue tunao watu wa namna hii, wahitaji maalum. Sisi tusiwe na maneno ya kuwakatisha tamaa. Hebu fikiria kama Yesu angefuata maneno ya hawa watu, huyu Bartimayo angepona, angepata kuona? Asingeweza kuona. Lakini Bartimayo alikuwa mwenyewe ana imani na Yesu, na Yesu akaiona imani ya Bartimayo akasema, wewe lazima uone katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Yesu anakuangalia hapa. Anasema ya kwamba mimi nakuona mwanangu, wewe nakupenda sana. Bwana asifiwe sana. Ninataka uone. Nataka uone tena. Nataka nifungue Sayuni tena. Bwana asifiwe. Nataka Sayuni muone.
Amina.
Mjenge kanisa hili liwe zuri zaidi ya hili. Mtoe zaka na sadaka mpaka waulize Sayuni kule kuna nini?
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani mtoe zaka na sadaka ifike hata milioni kwa mwezi. Milioni 5 kwa mwezi. Kwani mnashindwa nini? Bwana asifiwe.
Amina.
Mwingine anasema wewe pastor, wewe una akili nzuri kweli? Mimi nina akili timamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku moja muje hapa muweke mpaki na magari.
Amina.
Mwingine anasema hey, pastor. Ndio, katika jina la Yesu.
Amina.
Mwende mkawasaidie wahitaji. Mwende mkawasaidie wahitaji, nendeni mahospitalini, kule kule kwenye majumba yenu mnapoishi. You have your neighbors, una majirani zako, wasaidie.
Amina.
Hawasikii, wasaidie. Hapa kanisa, mzee wa kanisa, anzisheni utaratibu. Kuna vijana wana vipawa, wakasome hizo lugha huko, waje hapa Jumamosi, kuwepo hapa na program. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana na awabariki. Mtu mmoja anasema hapa, pasta naomba uniombee. Pasta naomba uniombee. Pasta naomba uniombee. Kwaya tupatie wimbo. Pasta naomba uniombee, njoo tuombe. Njoo tuombe. Unasema pasta, na mimi nataka leo nibarikiwe. Haleluya. Njoo, njoo. Njoo tuombe. Njoo, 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 njoo tuombe. Hey, hata kwaya Iyemba mshakuja. Haya, kujeni, kujeni. Bwana asifiwe. Kujeni tuombe. Kujeni tuombe. Mkawajali watu wenye shida, mkawasaidie, maana Yesu ametutuma huko.
Kama Sulemani aliomba hekima, je, wewe leo utaomba nini? Fikiri kwamba ni leo Bwana anazungumza nawe. Ungemwomba nini? Kama Sulemani aliomba hekima, je, wewe leo utaomba nini? Fikiri kwamba ni leo Bwana anazungumza nawe. Ungemwomba nini?
Ungeomba uwe na nyumba nzuri. Ungeomba uwe na gari zuri.
Ungeomba uwe na pesa nyingi.
Ungeomba uwe na nyumba nzuri.
Uwe na gari zuri.
Ungeomba uwe na pesa nyingi. Wote
Hekima tunapaswa kuitafuta, itafanya tumjue Mungu.
hiyo
Hekima tunapaswa kuitafuta, itafanya tumjue Mungu.
hiyo
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Bwana, nakushukuru sana kwa mchana wa leo, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunaomba utupe imani ya Bartimayo ya kutoangalia mazingira tuliyo nayo wala kusikiza sauti hasi katika maisha yetu. Bwana, nakusihi, saidia kanisa hili la Sayuni na kanisa lako ulimwenguni kote, tuweze kuwajali wale ambao wako katika mahitaji maalum, na tunao katika maisha yetu, tunaishi nao, tunatembea nao, tunafanya nao kazi. Bwana, nakusihi tupatie roho ya upendo ya kuweza kuwatia moyo, ili Bwana waweze kuwa karibu na wewe, waweze kutegemea wewe katika maisha yao. Tusaidie tuzikuze na karama zao ziweze kutumika kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Maana tumeona hata huko ulimwenguni wakiwatumia vyema na wakiifanya kazi yako kila mahali Bwana. Ninakusihi, saidia kanisa lako ulimwenguni, na pia saidia kanisa lako hapa Sayuni na mtaa wa Msowero. Na pia Bwana, tunaomba utusaidie nasi tuende tukaifanye kazi yako, tukawafikie watu hawa katika utukufu wa jina lako. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya yote. Ninaomba sasa ubariki familia za wapendwa hawa, ubariki shughuli zao, ubariki kazi zao zile wanazozifanya za ukulima, za ufugaji, za kujiajiri na mambo mengine. Bwana, ukawatendee katika utukufu wa jina lako. Kuna wengine hapa ni wanafunzi, naomba ukawafanikishe katika masomo yao. Bwana, nakusihi, nenda ukawabariki, wasikate tamaa, wakasonge mbele na jina lako likaweze kutukuzwa Bwana. Asante kwa sababu uko pamoja nao na uko pamoja nasi, na siku ya leo nimefurahi kutembelea kanisa hili. Ninaomba Bwana ukaendelee kunibariki, kuwatia moyo katika utukufu wa jina lako, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Basi Bwana